Kunitunuku tuzo hii ya heshima. Ninashukuru wote, tumeheshimika wote pamoja. Mungu awabariki. Amen. Mimi ndo mwandishi wa kitabu cha Ndoto ya Yatima. Tupo leo tarehe 13 hii mwezi wa 9 2025 hapa Eden Highland kwa hoteli kwa ajili ya kukizindua rasmi kitabu cha Ndoto ya Yatima. Hiki kitabu, lengo langu kubwa la kukizindua ni kwamba jamii ifahamu tuna kitabu kama hiki kizuri, lakini pia ninatamani kila mtu akipate na akisome, kwa sababu maudhui yaliyoko kule ndani yanalenga sana kubadilisha fikra ya Watanzania au jamii kwa ujumla juu ya mtazamo wa watoto yatima, na ningependa jamii iweze kutambua kwamba mtoto yatima ana ndoto kama vile mtoto ambaye ana baba na mama au wazazi wake wote, na kwamba ndoto za yatima ni kubwa tena ni za thamani. Mimi mmojawapo nilikuwa pia yatima na nimetimiza ndoto yangu, na kama tunavyoshuhudia siku ya leo. Kwa kupitia hiki kitabu cha Ndoto Yatima, nataka niwatie moyo watoto yatima wengine ambao wana uyatima na wanapitia hizo changamoto. Kupitia kitabu changu watatiwa matumaini, watapata mwongozo na mifano hai na mbinu jinsi ya kujikwamua kutoka kwenye changamoto mbalimbali mpaka kufikia hatua ya kuweza kutimiza ndoto zao. Lakini pia kupitia uzinduzi wa kitabu hiki, natamani jamii ya Tanzania inufaike na uzoefu nilioupata zaidi ya miaka 20 katika kusomesha watoto yatima. Nilijikita sana kwenye kusomesha watoto yatima kwa sababu mimi mwenyewe ndoto yangu ilikuwa ni kusoma sana ili niweze kuwa na kazi nzuri na niweze kujikomboa kutoka kwenye umaskini ambao ulikuwa unanitesa kwenye familia yangu. Na imenisaidia sana kusoma nilivyosoma, imenisaidia kuwa na mwanga mkubwa sana wa kujua jinsi ya kupambanua katika maisha yangu. Na kitabu hiki cha Ndoto Yatima ninatamani kila mtu akipate, kwa sababu watoto yatima ni wale ambao wako chini ya miaka 18, na huko ndo nguvu kazi kubwa sana ya taifa ambayo ipo, na wengi ndo wako katika hali ya kuangamia. Kwa ninatamani tukomboe kizazi chetu ili tutengeneze mashujaa wa taifa letu na kuweza kuleta tija kwenye maendeleo ya jamii. Kwa tukiwaacha wakaangamia hao watoto na ndoto zao zikaangamia, tutajikuta sisi wenyewe sasa tumeingia kwenye mazingira hatarishi, kwa sababu wale ambao wangesaidia kutukomboa tuliwaacha katika dimbwi la mateso. Kwa ni kitabu cha ukombozi, ni sauti ya watoto yatima, ni sauti ya watoto ambao sauti zao hazijawahi kufika popote, lakini ni masikio kwa ajili ya jamii wasikie kuna kilio cha mtu shujaa ambaye anatamani kutoka lakini hana mtu wa kumsaidia. Vitabu hivi viko baada ya kuvizindua siku ya leo, vipo hapa ukumbini, watu watavipata, lakini pia nimevi-upload online kwenye platform nyingi tu. Ukiingiza tu jina Ndoto ya Yatima au ukiandika jina langu Shukrani Gideon, kitatokea hicho kitabu na utaweza kukinunua online. Lakini pia kitapatikana katika bookshops na maktaba mbalimbali ndani ya nchi ya Tanzania. Na ninaendelea kufanya mkataba na watu wenye bookshops ambao tutakuja kuwajulisha. Mmoja wapo tumeanza na Ite Enterprise kwa hapa Mbeya, kitapatikana kirahisi.
Naitwa Dr. Lawrence Kibona, niko kaimu mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, ambapo mkurugenzi wangu ndugu Justice Kizazi yuko safarini. Lakini tukio la leo tumemwakilisha Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson ambaye leo alikuwa kwenye tukio muhimu sana la kuzindua kampeni, kwa pia akashindwa kufika eneo hili. Lakini tunachoshukuru Mungu ni kwamba kila kilichopangwa kufanyika kwa ajili ya kuzindua hichi kitabu kimefanikiwa. Kwa hiyo hiyo ni hongera sana kwa watu wote ambao wameshiriki zoezi hili, lakini pia hata yeye atapata salamu nzuri ya mwitikio ambao jamii imeitikia kuhudhuria hafla hii ambayo imefanyika leo. Ninachoweza kukisema kwa maana ya kusaidia watoto yatima ni jambo muhimu muhimu sana. Ndoto za watoto yatima ni nyingi sana, na watoto wengi kama ambavyo kitabu kinaeleza, mimi nimekisoma kwa sehemu na sijakimaliza, na ninashauri Mtanzania yeyote na mtu mwingine yeyote ambaye ana nafasi aweze kukisoma.
Kitasaidia sana kubadilisha mawazo ya jamii, lakini hata yale ambao vijana wameshaathirika tayari, kile kitabu kinatoa suluhu kwamba sasa wanaweza wakatokaje kwenye hali walionayo. Lakini kwa wale ambao hawajapata hiyo hali, ni muhimu sana wakakisoma kile kitabu kikatumika kama kinga, kwa sababu kinga ni bora kuliko tiba. Lakini pia kimeeleza vitu vingi, yani hata watoto yatima wanazalishwa namna gani, ambao ni wajibu mkubwa sana kwa jamii yetu ya Tanzania. Utajikuta sasa viongozi wote wa dini, wa serikali, jamii husika, familia, mtu mmoja mmoja, mjomba na binamu, wote tukisoma kile kitabu kinatoa suluhu moja nzuri sana ya watoto wetu waweze kulelewa katika mazingira mazuri, lakini pia waweze kujipatia kipato, waweze kujiamini, wakaona ni sehemu ya jamii, lakini pia hata kwa baadaye wakawa wazazi wazuri sana.
Kwa majina naitwa Upendo Usoge Mwambonda, ni mwanafunzi wa Vanessa Sekondari iliyopo Isyesye kidato cha tano. Mimi hapa ni mwanafunzi ambaye ni yatima, nasaidiwa kusomeshwa na shule ya sekondari Vanessa wakisaidiana na Teila Foundation. Nimepata msaada huu wa kusomeshwa na mama yangu Shukrani Gideon Mwasanjobe ambaye amenisaidia sana katika kuendeleza na kukuza ndoto zangu. Amenisaidia mpaka saizi nimefika kidato cha tano ambapo sikufikiria kabisa, kwa sababu sikuwa na watu wa karibu ambao wangeweza kunisaidia mimi kufikisha ndoto zangu. Naamini hata huko mbele nitakakoenda Mungu atanisaidia, nitafikisha ndoto zangu kupitia daraja la mama yangu Shukrani Gideon Mwasanjobe. Asante sana.
Majina naitwa Peter Joseph Kisumbe. Mimi ni mwanafunzi wa kidato cha tano katika shule ya Vanessa Secondary School. Mimi nasomeshwa na Teila Foundation, mama mkurugenzi ambaye ametuthamini sisi watoto yatima katika shule ya Vanessa Secondary School. Pia ametushika mkono sisi yatima ambao hatukuwa na sisi yatima ambao ndoto zetu hatukuwa na mtu wa kutushika mkono, lakini yeye kwa nguvu zake na kwa upendo wake ameweza kutushika mkono sisi watoto yatima, na sasa tunasoma ili tutimize ndoto zetu na malengo yetu.
Kwa jina naitwa Ndelema Jackson Mwanda, ni miongoni mwa wanufaika watoto ambao wamesomeshwa na kampuni ya Teila Foundation shule ya sekondari Vanessa. Kihistoria nilifiwa na mzazi 2003 na baadaye nimepitia wakati mgumu sana katika safari yangu ya elimu, lakini yote kwa yote mwaka 2014 nilikuwa nikipita huku na huku kuomba msaada. Katika wale watu ambao nimeomba msaada, kuna mtu ambaye alikuwa anaijua shule ya sekondari Vanessa ambayo ndo inahusika sana na kutoa msaada kwa watoto yatima. Kwa hiyo nilipata nafasi ya kusomeshwa form 5 na form 6, na baadaye baada ya matokeo yangu kutoka, yalitoka nikiwa nimefaulu, na mwenye shule Shukrani Gideon alikaa na mimi na kuniuliza ndoto yangu. Nilimueleza wazi kwamba ndoto yangu mimi ni kuwa mwalimu, lakini aliniunga sana mkono na baadaye aliniingiza kwenye shughuli ndogo ndogo za kiujasiriamali. Nakumbuka nilianza hadi kufanya kazi za kufanya ujenzi pale shuleni, na baadaye wakati ulipofika nikafanya application ya kwenda chuo. Nilienda kusoma chuo Dar es Salaam, nikarudi. Baada ya kumaliza tu mafunzo nilirudi moja kwa moja shuleni, na yeye akawa ameniajiri kwenye hii shule. Nimefanya kwa muda wa miaka sita. Kwa muda wa miaka 6. So katika kazi hizo nimejifunza vitu vingi. Ni mama jasiri, ni mama ambaye anafundisha maisha. Amenifundisha kazi, lakini kwa baadaye ikawa imetoka posti, kazi za serikali zikawa zimetangazwa. Basi Mungu alijalia nikawa nimepata kazi serikalini. Kwa sasa nipo nafanya kazi Manispaa ya Ubungo, Dar es Salaam, shule ya sekondari Manzese. Lakini mpaka hapa leo nipo hapa, naweza nikasema kwamba Ni jitihada ambazo zimefanywa na huyu mama mkurugenzi Shuli Shukrani Gideon, ambaye ndiye amehusika pia kwenye uandishi, ndiye aliyeandika hiki kitabu cha Ndoto ya Yatima. So binafsi naweza nikasema kwamba mpaka leo nipo hapa ni kwa sababu ya jitihada zake yeye binafsi, lakini pia ni mama ambaye hamkatii mtu tamaa.
Mimi ninaitwa Betha Emmanuel Mapugilo, ni mkazi na mzaliwa wa Mbeya. Kwa upande wa yatima kutimiza ndoto zao, mimi ni mmojawapo ambaye nimefikiwa na mama yangu Shuri au Shukurani. Wazazi wangu walipofariki, walifariki mimi nikiwa mdogo sana, na nilipata changamoto ya kupata ujauzito, kwa hiyo nikakatisha ndoto zangu, nikabaki nalea mtoto. So katika kukutana mama nilikuwa napambana, nilikuwa natafuta hela najisomesha, lakini baadaye mama nikakutana naye akanisaidia, nikasoma katika shule yake kwa level ya advance, kwa sababu O level nilijisomesha, nilijipambania, lakini advance nilishindwa. Nikakutana na mama akanisaidia. So ndoto yangu kubwa ilikuwa ni kusoma, kwa sababu ndio maana nilikuwa naweza nikatafuta hela nikajisomesha kwa level ya O level. Lakini kwa advance mama akanishika mkono ili kuzitimiza ndoto zangu. Hatimaye leo niko chuo kikuu hapa ninapoongea, niko mwaka wa pili, tukifungua chuo mwezi wa 11 mwaka 2025 ndakuwa mwaka wa 3.
Mimi naitwa Dr. Heri Sanga kutoka Alama International Company. Hii ni kampuni inayojihusisha na kununua na kuuza mawazo. Kwangu imekuwa ni siku ya kipekee ya furaha sana kuwepo hapa siku ya leo, kwa sababu tukio hili ni tukio adhimu sana kutokea hapa nchini. Mara nyingi watoto yatima wamekuwa hawana mtu wa kuwasemea, lakini kwa tukio hili la uandishi wa kitabu hiki nampongeza sana mwandishi wa kitabu hiki kwa sababu ameeleza mambo mengi sana na ametoa ushauri mwingi sana muhimu na mzuri jinsi ya kukabiliana na changamoto hii, lakini ameeleza kwa undani sana jinsi gani watoto hawa wanazaliwa, wanapatikanaje, lakini tunawezaje kama jamii kuweza kukabiliana na changamoto hii. Ametoa ushauri kwa serikali, lakini ametoa ushauri kwa taasisi binafsi, ametoa ushauri kwenye makanisa, ameeleza mambo mengi sana muhimu. Leo hii unaona kuna makanisa, kuna watu gani, kuna misikiti wanadili na kujenga makanisa na kuongeza vitu vingine vingi, lakini hawataki kusomesha watoto yatima. Halafu baadaye hawa watoto ndio wanakuja kuwa waizi, majambazi, makahaba. Lakini kama tukikumbuka kuweza kuwasaidia hawa watoto, jamii inaweza ikainuka sana na kuweza kupona kwenye changamoto hii. Kipekee ninampongeza, lakini bado ametoa ushauri kwa serikali kwamba serikali yetu leo hii inapaswa iweke mchango wa ofa ya watoto yatima kusoma bure, kwa sababu watoto yatima wengi wanasoma akifika O level ndo basi tena hawana uwezo wa kuendelea kusoma, na wengi hata hiyo O level hawapati elimu sahihi. Kwa hiyo kama elimu itakuwa bure kwa watoto yatima, basi watoto yatima wanaweza kupata mambo mazuri zaidi. Utafiti umeonyesha kupitia kitabu kwamba watu wengi waliojaa magerezani ni watu ambao wako darasa la 7 na kushuka chini, na kidogo sana form 4. Lakini kumkuta mtu ana degree au ana masters, ana PhD, halafu yuko gerezani ni nadra sana kuwapata. Na hata ukiwapata ni kwa kesi ambazo ni za kisiasa na mambo mengine machache sana. Kwa wengi waliojaa magerezani ni watoto ambao wanaishi katika mazingira magumu na yatima. Lakini wakati huo huo hata hao makahaba wanaonekana wengi katika hao ni wale ambao wametoka katika mazingira magumu, na miongoni mwao ni wengi ambao ni yatima. Kwa hiyo kitabu kimetoa suluhisho. Ninampongeza, na mimi nimekuwa miongoni mwa wanaonunua kitabu na nimenunua na bado ninawanunulia na baadhi ya watu, na nitakuwa barozi wa kitabu hiki, na ninaomba vyombo vya habari vitangaze zaidi na zaidi ili ujumbe huu ufike kwa watu wengi zaidi. Asanteni.
Kitabu cha watoto yatima ni fikra, ni mawazo ambayo dada yetu Shukrani ameyafikiria baada ya kuona kuwa kuna ndoto za watoto yatima ambazo zinatakiwa kuishi. Akashirikiana na sisi katika kutujulisha kuwa nini kinatakiwa kifanyike kuhusu watoto yatima. Mbeya Singlenet tukaungana na yeye kuanzia mwanzo mpaka leo ambapo tunafika hitimisho.
Ndugu mgeni rasmi, pengine niseme maneno mawili matatu ambayo yanahusiana na kitabu hiki. Niwaombe wageni waalikwa ambao tuko humu ndani, vinywaji hivyo mnavyokunywa vinavyotumika vimetolewa na wanachama au wapendwa wa dada Shukrani, ambao lengo lao kubwa ni kutukusanya sisi tuwasaidie watoto yatima. Nitafarijika sana kama nitaona watoto yatima katika shughuli hii wakafarijiwa kweli, nitafurahi sana, ili lengo na madhumuni liweze kutimia. Lakini sehemu nyingine ni kuombe mgeni rasmi, dada Shukrani sio mlezi wa watoto yatima. Kuna fikra zinapokelewa tofauti. Yeye alei watoto yatima, yeye anakusanya watoto wenye maisha magumu, wanaoishi katika mazingira magumu na watoto yatima akawasaidia. Mwanzo alikuwa anawapeleka kwenye shule tofauti tofauti, lakini Mwenyezi Mungu akamsaidia akapata uwezo wa kuweka shule ya kwake, akawasaidia wale watoto yatima wanasoma kwenye shule ya Vanessa.
Ndio.
Alipoweka kwenye shule ya Vanessa, amefika sehemu akakuta hao watoto hawana barabara ya kwenda. Kwa hivyo ningekuomba uamini na uelewe kuwa watoto yatima hawatunzwi na dada Shukrani, bali yeye anawakusanya na kuwawekea barabara. Mwisho, naomba sasa tunapofika kwenye hitimisho la swala hili tumtangulize Mungu mbele, tuwasaidie watoto yatima ambao wanasoma kwenye ile shule waweze kusoma. Wafadhili jamani, wamekata mitambo ya wafadhili kutoka nje imekatika. Tunaotakiwa tuwasomeshe watoto wale yatima ni sisi wenyewe, wako shuleni. Asanteni sana kwa kunisikiliza.
Asante.